Tumepokea tangazo la serikali kwenye gazeti la serikali la tarehe 30 mwezi wa 12 2022 yenye mambo mawili. Tunasema hili la pili na mambo mawili. Kwanza, kuna tangazo kuhusu nauli za teksi mtandao pamoja na pikipiki mtandao. Mnafahamu lile swala la wale watoa huduma wa teksi mtandao, ride hailing, ni jambo ambalo liliwatoa watoa huduma wengine. Mnakumbuka kina Uber wametoka, Bolt naye alitoka akarudi, lakini pia ameshatuambia anataka kutoka tena baada ya kwamba mazingira anaona bado sio mazuri. Lakini la pili katika hili la tangazo la gazeti la serikali, pia tuna tangazo la marekebisho madogo ya nauli za BRT, mabasi yaendayo haraka. Hili ni eneo pia nitalizungumzia. Sasa nianze na hili la kwanza la nauli za teksi mtandao. Mnakumbuka hili swala lilianza tangu mwezi wa 4 tulivyotangaza ile oda yetu, na hili sitaki kulirudia sana kwa sababu taarifa yetu ni hii ambayo nitakupeni, kwamba kuna watoa huduma tulivyoanza kudhibiti huu usafiri wa teksi mtandao walijitoa kwenye huduma hii, akiwepo Bolt na Uber, na kukawa na malalamiko mengi sana. Tukafanya vikao, lakini pia tulifanya kikao cha wadau kupokea maoni, na mchakato uliendelea katika ngazi mbalimbali. Na tulihitaji, kwa sababu ni eneo jipya kwa LATRA kuanza kudhibiti eneo hili kwa nchi yetu, tuliona kuna mapungufu ambayo yalikuwepo katika amri ile ambayo tulitoa, ikasababisha wenzetu wakatoka katika kutoa huduma hii. Kwa hiyo tulitaka kutumia muda wa kutosha kuwa na umakini mkubwa ili tutakapotangaza sasa amri ya nauli za eneo hilo, angalau kuwe na utulivu katika soko, yaani hii biashara hii itulie. Na katika maoni ambayo tuliyapata baada wakati ile walivyotoka wale Uber na Bolt, utakumbuka watu walikimbilia kwenye pikipiki, na pikipiki zile nazo zilikuwa zimeunganishwa katika mfumo wa huduma za teksi mtandao, na watu walikuwa wakiitwa kwa kutumia pikipiki, lakini akifika anafikiri anaitwa na labda Uber au Bolt, akifika anakuta ni pikipiki. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanaenda tu, kwa sababu pia pikipiki zilikuwa zimeunganishwa katika mfumo. Na wanaunganishwaje? Ni kwamba hata sasa hivi huduma zile zinaunganishwa kwa njia ya simu. Unasajiliwa na ile simu yako, lazima hiyo ni simu janja, iweze mteja anaweza kufanya kuitisha, alafu anakubaliwa, taxi inamfuata pale alipo au pikipiki inamfuata pale alipo. Katika hali ya kawaida, kama soko halina ushindani ambao unahitaji mdhibiti kuingilia, unaiachia. Sasa katika eneo hili kuna watu watatu wanaofanya kazi, yaani kuna makundi matatu. Kuna abiria ambaye yeye ndo lazima, bila yule mtoa huduma hawezi akafanya kazi bila kuwepo na abiria yule anayesafiri. Na katika hali ya kawaida nauli zetu hata kwenye mabasi, daladala na mabasi yanaenda mikoani na nchi jirani, unakuta ile cap price, ile bei ya juu imewekwa kwa ajili ya kumlinda yule abiria, usizidishe nauli. Umeona mwisho wa mwaka hapa tumekuwa tukikimbizana, usizidishe nauli. Lakini katika eneo hili wakati tumeanza kudhibiti, na ikawekwa hivyo hivyo, nauli kikomo ni hapa. Kwa hiyo walikuwa wakilalamika sana wale ambao sasa wana magari yao wanaunga katika mfumo, alafu mfumo ule unatumika abiria kukuita wewe mwenye gari, alafu yule mwenye gari anamlipa yule mwenye mfumo commission kwa kutumia ule mfumo wake. Sasa hapa kuna yule mwenye mfumo, kuna mwenye gari yake, alafu kuna abiria. Hawa ni watu watatu katika utoaji wa hii huduma. Ile tozo iliyoweka zile nauli ilikuwa haijaangalia vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo katika mchakato wetu tukaona mtoa huduma ana gharama za uendeshaji, na ndio sehemu kubwa ya malalamiko yalivyokuwa. Ana gharama za uendeshaji. Mwenye mfumo ana gharama za kuwekeza katika ule mfumo, ana gharama za kufanya ile marketing ili watu wajue kuna huduma fulani. Kwa mfano unaenda labda safari mara 5, mara ya 6 labda bure, kwa sababu lazima ujisajili kwenye ule mfumo. Na ana pia ana motisha kwa wale wenye magari, madereva.
Sasa kuna huyu mwenye gari anaingia kundi moja na mwenye kumiliki, kwa sababu kuna dereva anapewa gari, labda mmiliki ni mwingine. Hawa ni kundi moja, na yule dereva ambaye pia ndo mmiliki wa gari. Sasa ana gharama za uendeshaji. Kilichokuwa kikitokea, wale wenye mfumo ili waweze kupata abiria sana, wanashusha nauli kwenye mfumo kiasi kwamba yule mwenye gari lake au dereva mwenye kuendesha anashindwa kumudu gharama ya kuendesha lile gari. Yaani gharama ya mafuta, matengenezo, bima, akijumlisha na matumizi yake yale ya yeye mwenyewe ya kujikimu, hawezi kumudu kwa sababu bei zimeshushwa sana na wale wenye mfumo. Kwa sababu kwa siku moja unaweza kukuta bei zikabadilishwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tukaliona hilo. Kwa hiyo namna ya kumlinda huyu ikabidi tufanye hesabu za kumwangalia huyu ambaye analeta gari lake anatumia gharama kiasi gani. Na ukweli katika zile nauli za mwanzo ambazo tulitangaza, utaona kuna zile gari kubwa ambazo zilikuwa zina uwezo kubeba watu sita, zote zilitoka baada ya kutangazwa kwa ile nauli. Kwa sababu gani? Hailipi. Na zilitumika gari zile za IST, Toyota IST, gharama yake uendeshaji, mafuta na ulaji. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na gari yenye injini kubwa, matumizi ya mafuta ni makubwa, wakatoka kwenye soko. Kwa hiyo sasa hivi tumeangalia kwamba nao wale warudi. Watu wengi ambao wanasafiri kama familia walikuwa hawawezi. Kingine ambacho tumeweza kujifunza katika hii mifumo ni kwamba katika huduma za hawa watu wanatofautiana. Hawa wenye mifumo yao ya ambayo abiria anaombea sasa gari lije limfuate. Kuna wengine wana mifumo ambayo iko huru tu, lakini wengine mifumo yao ina bima. Na sio bima tu kwa maana ya kwamba wana masuala ya usalama pia. Kwamba dereva anapoendesha gari hata ikiwa usiku saa 5 saa 6, ikitokea kwamba una uhakika na mtu wa abiria ambaye unamteka, kuna sehemu ya kubonyeza alert inakwenda kwenye kampuni ya ulinzi, inajulikana ile gari letu limechukuliwa au limetekwa, dereva ametekwa. Kwa hiyo linampa ulinzi fulani. Hizi zote ni katika gharama ambazo zinakuwepo sasa katika ile commission. Kwa hiyo baada ya kuzingatia hayo na kupokea maoni ya wadau na kufanya uchambuzi wetu na pia kuangalia nchi zetu, nchi zingine ambazo zinafanya biashara hii, tukaona ni muhimu sasa kuwalinda hawa watu wa huduma wote na kuweka viwango ambavyo tunadhani watu wa huduma wale walioondoka huenda wakarudi, lakini pia wasiporudi, kwa sababu hatujaweza kuzingatia kila walichokitaka. Lazima tugawane namna ambayo mtu wa huduma, mwenye mfumo pamoja na abiria wataweza kumudu. Sasa tukianzia na taxi mtandao, kama nilivyosema, kutokana na yale makundi kwamba yale magari madogo yalibakia, yale makubwa yakatoka. Kwa hiyo tumeweka makundi mawili. Kwa hiyo tumeanza na zile taxi mtandao zenye uwezo wa kubeba abiria wasiozidi 4. Kwa hiyo hii ndio kama zile IST. Tumeweka nauli ya kiwango cha chini na kiwango cha juu. Na hapa tunasema kiwango cha chini tunamlinda dereva, abiria, mmiliki. Kiwango cha juu tunajua hiki kiwango cha juu mara nyingi kinamlinda abiria. Lakini pia wanaweza wakacheza hapa katikati. Ukienda juu sana, maanake kwenye hii soko kuna ushindani fulani. Nauli yako ikiwa juu sana watu hawaji. Na kwa sababu unaona kwenye mfumo. Ukienda chini sana, ukienda chini kabisa, ile ya chini kabisa ambayo ni ya mwisho, huyu dereva ataendelea kupata na mmiliki ataendelea kupata na wewe ambaye unatoa ile huduma utaendelea kupata. Lakini pia na commission utaendelea kupata. Na nisisitize hapa, commission ambayo wanapata wale watoa huduma wenye mfumo ndio mapato yao. Katika yale mapato yao ndio ambayo wanalipia kodi ya serikali. Wanalipa kodi. Katika kodi hii kuna kitu kinaitwa kodi ya zuio, withholding tax, asilimia 15 katika hilo pato, ambayo pia hapa tutaelezea ni pato lipi. Na ndani yake pia wanalipa VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia wanatozo ya mdhibiti, ni asilimia ndogo, tutaielezea hapa. Kwa hiyo kwa wale magari yasiyozidi abiria wanne, yale madogo, safari ambayo haizidi kilomita 1, kima cha chini ni shilingi 3,000 na kima cha juu ni shilingi 4,000. Kwa hiyo zile trip tu ndogo za ndani ya mjini pale Chini sana hutakiwa kuchaji chini ya shilingi 3,000 na juu ni shilingi 4,000. Sasa kulikuwa na wakati mtu ambaye anataka kusafiri yupo mahali, unaita gari. Tunajua tunaitaga gari, unatuma gari, gari inakufuata pale ulipo. Ni eneo ambalo halikuwepo mwanzo, lakini ukweli ziko gharama pale, kwa sababu wewe unaanza safari unapelekwa unakokwenda, lakini kuna gharama za kufuatwa pale ulipo ambazo nchi zingine zinafanya. Hiyo tunaitwa ni zile za kuita gari, booking. Hiyo kima cha chini tumepitisha ni shilingi 500 na kima cha juu ni shilingi 1,000, isizidi 1,000. Alafu kuna nauli kwa kilomita kwa magari haya zile nauli kwa kilomita, kima cha chini shilingi 800 na kima cha juu ni shilingi 1,000. Yaani unaposafiri safari inapokuwa labda kilomita 3, 4, 5, nauli kima cha chini ni shilingi 800, cha juu ni shilingi 1,000. Na kuna wakati unakuwa kwenye foleni na pia unapo move kuna nauli kwa dakika. Kima cha chini ni shilingi 80 kwa dakika na kima cha juu ni shilingi 100. Ilikuwepo shilingi 100 mwanzo, ilikuwa imesema isizidi 100. Sasa kwa sababu wanashusha sana, madereva wanaumia na wenye mamiliki, tumesema ukishusha isishuke chini ya shilingi 80. Hiyo 100 ilikuwepo mwanzo. Kulikuwa na ile ada ya kuita usafiri. Hiyo tumeweka kwa asilimia, kwa sababu kuna watu hawapendi, wanataka wapate booking nyingi za karibu karibu. Kwa hiyo ukienda mbali anaweza kusema hiyo safari yako ambalo mimi siendi. Na tumeangalia practice inaenda kwa asilimia. Kwa hiyo hiyo haikuwepo, tumeweka isizidi 3%. Huku chini hata usipoweka, lakini isizidi 3%. Sasa kwenye kamisheni hapo ndio ile ambayo sasa unamlipa yule mwenye mfumo. Tumeweka kima cha chini 10% na kima cha juu kisizidi 25%. Na hii tumeangalia practice sehemu nchi nyingi. Hakuna sehemu inazidi 25%. Hapa kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inatoa huduma hii, wanasema hawana commission. Hawana commission. Yaani unaita gari, mnakubaliana inaondoka. Sasa serikali inapata wapi mapato? Tumefuatilia tukakuta duniani wanafanya hiyo kazi na wana commission. Na tumeona average commission yao ni 9%. Kwa hiyo sisi tumesema, yani usije ukafanya biashara hii ukasema si charge commission. Commission kiwango cha chini ni 10%, cha juu kisizidi 25%. Kwa hiyo 15 unaweza kuendelea nayo, kwa sababu hiyo nayo inakufanya, kwa sababu commission ni wewe sasa na yule mwenye mfumo. Kama hutaki mfumo wa kampuni fulani, achana nayo. Nenda kwa huyo ambaye anakupa commission. Yani commission maana yake ile hela ambayo umepata yeye anachukua. Wewe dereva au mmiliki. Ni makubaliano ya wewe na mwenye mfumo. Hutaki, achana naye. Lakini hakuna ambaye atachaji chini ya 10%. Sasa mwenye kubwa 25 achana naye, mwenye 20 achana naye, mwenye 15 kama umbeni achana naye, mwenye 10 nenda kwa mwenye 10. Ukiona yule mwenye 25 yuko vizuri anakupa oda nyingi, unapata ile mzunguko mwingi, angalia wapi inalipa. Lakini kuwe na uhuru kwenye hii biashara, mwenye kuchaji asilimia, lakini zisizidi katika maeneo hayo. Tozo ya LATRA kwa sasa hivi ni 0.5%. 0.5% ni kiwango kidogo sana, na imekuwa hivyo kwenye maeneo yote. Sheria inatoa isizidi 1%. Kwa hiyo ambaye waziri ameidhinisha ni 0.5%. Kwa hiyo hapo tumezungumzia yale magari yenye uwezo wa kubeba mpaka abiria wanne. Kwenye yale ambayo sasa yalijitoa baada ya kutangaza ile amri yetu ya mwanzo, tunafikiria baada ya kufanya mapitio na kuweka viwango vipya sasa kwa yale magari ambayo yana uwezo wa kubeba abiria mpaka 6 yanaweza yakarudi. Tunapendekeza, tumeidhinisha baada ya mapendekezo na kuzingatia hali ya uwezo wa abiria wetu na hali ya kiuchumi, safari isiyozidi kilomita 1 itakuwa shilingi 4,000 kwa kiwango cha chini, na kiwango cha juu itakuwa shilingi 5,000. Nauli ya kuanzia safari tunaita kwenye kule kwa Kiingereza wanaita base fare. Ukienda ukichukua tiketi zao mara nyingi zimeandikwa Kiingereza base fare ni shilingi 800, kima cha chini kwa shilingi 1300. Nauli kwa kilomita kwa hawa itakuwa shilingi 1000 kwa kiwango cha chini na kiwango cha juu 1200. Na hapa kima cha chini cha nauli kwa dakika tumeweka tena shilingi 80 na kiwango cha juu shilingi 150. Ile ya kuita ile booking kwa trip tumeweka ile ada shilingi asilimia 3.5 kwa ile nauli ambayo itakuwepo pale. Kamisheni pamoja na zile tozo za mdhibiti zimebakia kama zilivyo. Sasa hii ni kwenye upande wa usafiri wa teksi mtandao. Eneo ambalo ni jipya baada ya kuzingatia maoni na hali ya huduma hii ya usafiri wa pikipiki, kuna pikipiki za aina mbili. Pikipiki za magurudumu mawili ambazo ni maarufu kama bodaboda na pikipiki za magurudumu matatu ambaye ni maarufu kama bajaji. Hizi za magurudumu mawili nazo zitakuwa na nauli zake kupitia mfumo. Na hii si hatusemi hizi zingine ambazo ziko tu watu wamepaki. Zile ambazo zitakuwa zimejiunga kwenye mfumo, nauli kwa kilomita kima cha chini ni shilingi 1000. Ukisafiri kwa kilomita moja ni shilingi 1000, kima cha juu ni shilingi 1500. Ile base fare, ile nauli ya kuanzia safari ni shilingi 250 na kima cha juu ni shilingi 350. Nauli kwa kilomita kama safari zinazidi zaidi ya kilomita moja itakuwa shilingi, kima cha chini shilingi 300 kwa kilomita na kima cha juu shilingi 400 kwa kilomita. Na kwa dakika kima cha chini cha kuanzia ni shilingi 50 na cha juu ni shilingi 70. Ile ada ya kuita booking fee inatakiwa isizidi asilimia 2, lakini unaweza usiweke. Kima cha chini hakuna, kama tulivyofanya kwenye taxi pia hakuna kima cha chini. Hapa kwenye commission inabakia vile vile asilimia 10 kwa 25 na tozo ya mdhibiti ni asilimia 0.5 mpaka asilimia 1, lakini hii moja haipo. Kima cha chini ni 0.5 na ndio iliyopitishwa na Mheshimiwa Waziri. Pikipiki za magurudumu matatu hizi bajaji, safari isiyozidi kilomita 1, kima cha chini shilingi 2000. Bajaji hizi za mtandao, kiita kwa mtandao, kima cha chini 2000, kima cha juu shilingi 2500 kwa kilomita 1. Ile base fare ya kuanzia safari, nauli ya kuanzia safari shilingi 350, kima cha chini kwa cha kuanzia, na kiwango cha juu ni shilingi 500. Nauli kwa kilomita inapozidi ile safari ya kilomita itakuwa ni shilingi 500 na kiwango cha juu itakuwa shilingi 600. Na nauli kwa dakika ni shilingi kima cha chini shilingi 70, cha juu ni shilingi 90. Hapa ada ya kuita usafiri yenyewe itakuwa asilimia 2.5. Kule kwenye pikipiki za magurudumu mawili ilikuwa asilimia 2, hapa itakuwa asilimia 2.5. Kamisheni kama nilivyosema zinabakia 10 kwa 25, chini 10 ya juu 25, na ile tozo inabakia vile. Haya maamuzi ni ya bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Yamefanywa chini ya sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413 kifungu cha 19. Na katika kifungu hiki sehemu ndogo ya 3 ya sheria inataka maamuzi ya bodi yatangazwe kwenye gazeti la serikali. Haya maamuzi yalisainiwa na mwenyekiti wa bodi ambaye taarifa hii inatoka kwa niaba yake, Dr. John Stanley Ndunguru, tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2022, na ikapelekwa kwenye gazeti la serikali. Taratibu za kutangazwa kwenye gazeti la serikali zimekamilika. Tangazo likatolewa kwenye gazeti la serikali toleo la namba 50 la tarehe 30 Disemba 2022. Maamuzi haya kisheria yanatakiwa yaanze kutumika siku 14 tangu tarehe ya tangazo la gazeti la serikali. Kwa leo, kuanzia leo tunahesabu siku 14.
Maana yake nini? Yawezekana katika haya maamuzi kuna watoa huduma, wananchi kama abiria au hata wale wenye mifumo wasiridhike na haya maamuzi ambayo tunayatoa. Wasiporidhika, sheria hii ya LATRA kifungu cha 27 kinataka ulete malalamiko ndani ya hizo siku 14. Tuletee sisi ndani ya hizo siku 14. Kama maamuzi yetu ndani ya hizo siku 14 hujaridhika nayo, kifungu cha 28 kinataka uende kwenye baraza la ushindani, Fair Competition Tribunal. Hatuendi mahakamani sisi, mahakama kuu, labda ikibidi kwa taratibu zingine tunaweza kwenda, lakini huo ndio utaratibu mzuri wa mashauriano ya kibiashara ili tuende vizuri. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza katika hii amri.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.